Unakaa nyumbani, we mtoto, mwanamke au mzee, umamake.
Naam, karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Kwa siku ya tatu sasa kuna maandamano makubwa ambayo yanaendelea kushuhudiwa kule nchini Tanzania. Na habari ambazo tunazipata asubuhi ya leo watazamaji wangu ni kwamba waandamanaji wameanza safari yao, msafara mkubwa unaelekea sasa hivi kule kwenye ikulu ya Rais ya Samia Suluhu. Wananchi baada ya kuandamana sehemu zingine tofauti kule nchini Tanzania, sasa siku ya leo inaonekana ndio itakuwa mother of all demonstrations. Leo ndio kutashuhudiwa maandamano makubwa kule nchini Tanzania. Ni maandamano ya watazamaji wangu ambayo yalianza tarehe 29 ambako kuna uchaguzi mkubwa ambao ulikuwa unafanyika kule nchini Tanzania. Ni maandamano ambayo watazamaji wangu yalianza kupangwa kutoka kitambo. Kwa hivyo vile ambavyo haya maandamano yanafanyika watazamaji wangu, unaona ni kweli wananchi walikuwa wamejipanga kwa haya maandamano. Sio maandamano ambayo walikuja tu kuyashtukia, walikuwa wamejipanga kwa hizi siku za kufanya maandamano ili kupinga uchaguzi wa urais wa mwaka 2025 na pia kupinga uchaguzi kabisa wa Mama Samia Suluhu. Haiwezekani nchi ya Tanzania kuongozwa na chama kimoja, chama cha CCM. Imagine watazamaji wangu, bunge zima lina wabunge wa CCM. Hiyo inamaanisha kwamba hiyo ni serikali ambayo iko na uwezo wa kupitisha jambo lolote, iko na uwezo wa kubadilisha katiba. Na sasa Watanzania watazamaji wangu wamekuja kufikia haya malengo ya kwamba lazima wajitokeze kwenye maandamano ili kupinga huu uongozi wa udikteta, huu uongozi wa chama kimoja, uongozi ambao hauruhusu vyama vingi vya kisiasa viweze kugombania viti tofauti pale nchini Tanzania. Kwa hivyo watazamaji wangu, sasa hivi kuna hali ya wasiwasi ambayo inazidi kushuhudiwa kule nchini Tanzania, nao maofisa wa polisi wakizidi kukita kambi sehemu tofauti, wakizidi kukabiliana na waandamanaji, wajaribu kuwadhibiti wasifike kwenye ikulu ya rais kule Dar es Salaam. Lakini watazamaji wangu, hawa waandamanaji wanajitokeza kwa wingi kuanzia tarehe 29 mpaka siku ya leo tarehe 31, tunaweza kusema ya kwamba zaidi ya milioni 1 ya waandamanaji wamekuwa wakijitokeza kila siku sehemu tofauti kule nchini Tanzania. Watazamaji wangu, kabla sijawapatia fursa kuonyesha vile hali ilivyo sasa hivi kule nchini Tanzania, kuna habari fulani ambazo ningependa kukufahamisha. Huenda wewe mtazamaji wangu haujapata habari kamili kuhusiana na chanzo cha haya maandamano na nini ambacho kinawashinikiza Watanzania waamue kujitosa kwenye maandamano makubwa, maandamano ambayo bado yanazidi kuwafanya watu wengi hapa nchini Kenya wabaki vinywa wazi, vile ambavyo ghasia zimeshuhudiwa kule nchini Tanzania kwa mara ya kwanza, ghasia ambazo hakuna mtu ambaye alitarajia kwamba zitajitokeza. Kuna ujumbe wa watazamaji wangu ambao tunaupata kutoka kwa mmoja ya wale supporters wa Tundu Lissu. Tundu Lissu watazamaji wangu ndio kiongozi wa upinzani pale nchini Tanzania ambaye hakupata nafasi ya kugombania kile kiti cha urais kwa sababu alikuwa kizuizini, alikuwa amefungwa. Huyu blogger ambaye anajulikana kama Rose Mayemba ameandika pale kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Facebook na kusema, twendeni na mabango barabarani, Samia must go. Tunataka katiba mpya, tunataka tume huru ya uchaguzi, tunataka uchaguzi urudiwe. Free Lissu, free Heche, free Polepole, free Mdude, free Soka. Hayo ndio mambo ambayo watazamaji wangu yanawashinikiza Watanzania waamue kujitosa kwenye maandamano. Lakini kuna mambo matatu ambayo ningependa tuangazie hapa watazamaji wangu ambayo ni ya muhimu zaidi kule nchini Tanzania. Kitu cha kwanza ni kutaka kubadilisha katiba, katiba ambayo itawapatia wananchi uhuru wa kuchagua viongozi ambao wanawataka hao. Jambo la pili ni kutaka tume huru ya uchaguzi. Watazamaji wangu, ile tume huru ya uchaguzi ambayo iko kule ikifanya uchaguzi hairuhusu kiongozi yoyote aende akapinge ule uchaguzi ama matokeo ya uchaguzi ambao umeweza kufanyika. Kwa mfano sasa hivi watazamaji wangu, kuna uchaguzi wa mwaka 2025. Kulingana na katiba ya nchi ya Tanzania, watazamaji wangu, hakuna kiongozi yoyote ambaye anastahili kuchallenge zile results ama kuelekea kotini kutaka kukataana ama kupinga matokeo ambayo yameweza kutokea kule nchini Tanzania. Jambo la tatu, wanataka uchaguzi urudiwe. Kama vile ambavyo mnajua watazamaji wangu, tarehe 29 shughuli za kupiga kura ziliweza kuvurugika, vituo vya kupiga kura viliharibiwa, na kwa hivyo watu wengi hawakuweza kujitokeza. Na unajua watu wengi hawakujitokeza kwa sababu hata pale ambapo walikuwa wanaenda kuchagua viongozi hakukuwa na upinzani, ulikuwa tu ni uchaguzi wa chama kimoja pekee. Hakuna chama kingine ambacho kiliruhusiwa kugombania kiti chochote kule nchini Tanzania. Kwa hivyo watazamaji wangu, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi kule nchini Tanzania, na bado wananchi wanazidi kujitokeza kwa wingi wakiwa na nia ya kuelekea kule kwenye ikulu ya Rais ya Samia Suluhu. Hebu sikiza ujumbe mtazamaji wangu na pia uweze kujionea vile ground ilivyo sasa hivi, wakati bado wananchi wanazidi kujitokeza kwa wingi ili kuendelea kupinga uchaguzi wa mwaka 2025 na pia kutaka katiba mpya, kutaka tume huru ya uchaguzi na pia kutaka uchaguzi uweze kurudiwa, Tundu Lissu aweze kuachiliwa, Heche aachiliwe na wengine ambao wamewekwa vizuizini na hiyo serikali ya Tanzania. Kabla ya kuwekea ujumbe mtazamaji wangu, na kuomba jiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndiposa ukuwe kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Zenu wa Tanzania. So kuna habari nimeletewa hapa, iko in two parts. Hii part ya kwanza sijaweza kuiconfirm, so I'm not sure kama hii part ya kwanza ni true or not, ila hii part ya pili nimeweza kuconfirm. Part ya kwanza ni kwamba nimeambiwa kwamba Abdul na Samia keshaondoka Tanzania na mtoto wake. Hii ndio part ya kwanza, lakini hii sijaweza kuiconfirm, so siwezi kuambieni kama hii ni habari ya ukweli 100%. Hiyo part ya pili ndo nimeweza kuconfirm. Part ya pili nimeweza kuconfirm ni kwamba wanajaribu kunegotiate na Samia sasa hivi. Jeshi na au wanaojifanya ndio wameshika hii nchi wanajaribu kunegotiate na Samia kwamba a step down, a step down, lakini wanachojaribu kufanya ni kwamba Samia step down alafu Nchimbi ya take over, kwamba waendelee na uchaguzi, watangaze, wamtangaze mshindi, alafu ndio hizo negotiation wanazokuja nazo kwamba yule a step down and then Nchimbi ya take over. Kwa maana tutakuwa tujafanya kitu chochote. Tatizo la Tanzania sio Samia tu. The biggest issue ni haki. Hata kumwondoa Samia, uchaguzi bado sio haki. Tunaendaje miaka 5 mingine ya bunge la CCM peke yake? We are not doing that. We are not doing that. Mkunda, sijui Mkunda, yani Mkunda anacheza huku na huku. Anacheza huku na huku. I just wish sasa hivi kitokee kikosi cha jeshi tu, yani achanini na Mkunda, chukueni nchi. Anyway, Watanzania tumefika hapa, tumefika mbali. Mpaka hapa tuna maumivu, kuna ndugu zetu tumeshawapoteza, but hatuwezi kurudi nyuma. Tumeshafika hapa, tunakaribia kushinda. Hatuwezi kurudi nyuma. Kama wao wameamua wataumiza kila mtu kwenye nchi, wataamua wao, lakini hatuwezi kuwaachia nchi, hatuwezi. Lazima tupate haki, lazima tupate haki. Hatuwezi kurudi nyuma, hatuwezi kurudi nyuma. Tumeshafika, tumeshafika, lazima tupate haki. Samia peke yake kushuka, ishu yetu sio hiyo. Nchimbi kuchukua nchi si ndio kitu kile kile tunafanya, kitu kile kile. Tunataka haki, tunachotaka ni haki, na mtatugaia haki, mtatupa haki. Kama mnataka kuua nchi nzima, uweni nchi nzima. Kama mtaumiza nchi nzima, mtafanya, lakini tunataka haki, tunataka haki. Nyie kina nani? Nyie kina nani? Mshike nchi muibe, mtuonee. Hatuwezi hata kupigia kura watu tunaowataka. Nyie kina nani?
Na mtazamaji, ni kweli Watanzania wamekuwa wakilia kwa kipindi kirefu, wamekuwa wakinyanyaswa, wakidhulumiwa na kuteswa kwa kipindi kirefu, ukiona ya kwamba wamefikia mahali mpaka sasa wanaona hakuna lingine ila waingie kwenye maandamano, na kwa kweli wako serious, wanamaanisha business, wako tayari kuikomboa nchi, wako tayari kufanya jambo lolote ambalo linawezekana ili waweze kuchukua uongozi kutoka kwa Mama Samia Suluhu na watafute viongozi wengine ambao wanawataka wao, bali sio viongozi ambao wanataka kulazimishwa na serikali. Habari bado hatujaweza kuzipata kutoka kwa Mama Samia Suluhu, bado hajaweza kuvunja kimya tangu tarehe 29 maandamano yaanze kushuhudiwa kule nchini Tanzania, bado yuko kimya. Kwa hivyo hatujui ni mipango gani ambayo inazidi kufanywa na serikali ya Tanzania ili kuhakikisha kwamba wanazidi kutuliza haya maandamano na kusikiza matakwa ya wananchi. Unajua cha muhimu hapa hata sio Mama Suluhu aende, kile ambacho wanakitaka ni katiba mpya, wanataka wale ambao wameweza kukamatwa waachiliwe, wanataka tume huru ya uchaguzi. Na kwa hivyo mambo ni mengi ambayo yanawafanya Watanzania waandamane kando na kumtaka Mama Samia Suluhu aondoke uongozi. Na kwa hapo watazamaji wangu, lakini hebu niacheni maoni yenu hapo kwenye eneo la comment section kuhusiana na haya maandamano ambayo yanazidi kushuhudiwa kule nchini Tanzania. Kabla sijatamatisha, ningependa kuomba mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndiposa mkuwe wa kwanza kuzipata habari punde tunapozichapisha, na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.